Win.
Thank you.
You have got one goal today. So how the game was?
Bismillah, alhamdulillah. Hussein Mbalam, head coach URFC. Tumeshukuru Mungu kwa sababu tumeshinda. And the game has not been easy because tulitembea late kwa sababu unaona wakati game ilikuwa na dakika za mwisho unaona watoto walikuwa wako fatigued. Lakini alhamdulillah tulitufunga bao yetu, tulipata goal mapema. Then we started playing low block because our fitness was not okay because of that travel. So but alhamdulillah the strategy was ilikuwa safi sana.
Sawa, nitakaribisha maswali kwa mwalimu wa URA. Chukua mic hiyo hapo. Yes.
Hi, coach. My name is Jenny Shai from Kishai TV. I want to know what's your general assessment of today's performance.
Alhamdulillah, the game performance was good because when you look at the way we came, we came late. We only had 2 days to train, and remember we use by road. So remember that distance from Kampala to Zanzibar, it's a bit what? It's a long journey. But alhamdulillah tumejaribu kwa sababu tulikuja hapa kupata ushindi. Wachezaji wamejaribu kwa every incident they have been aware because our purpose ni kupata ushindi. Mungu alitusaidia tukipata goli mapema and then we start protecting it so that we cannot concede. And alhamdulillah we didn't concede and we take the 3 points.
Karibu. Mpe.
Mwalimu, jambo la kushukuru kuona kuanza vyema kunako michuano hii kwa upande wako na umeondoka na ushindi wa bao 1 kwa mzunguko. Tukifuatilia huko nyuma, uliwahi kuchukua kombe hili la Kombe la Mapinduzi. Inawezekana kocha kwa wewe, hata kocha pengine usiwe wewe, lakini URA amekwisha kuwahi kuchukua kombe hili mara moja. Kwa mwaka huu labda nini tutarajie? Lakini leo kidogo inaonekana labda pengine uchovu na mambo mengine, licha ya kuondoka na ushindi, lakini inaonekana wachezaji wako leo walikuwa wazito mno. Kwa hayo mawili, labda nini tutarajie kuona kwa upande wa URA wanaonyesha kitu?
Sawa. Alhamdulillah, hiyo ni ukweli. Aza nilikwambia tulitoka Kampala late, tulifika hapa Monday. So for that almost 800 kilometers using by bus. We didn't have 2 days of training. We tulitoa uchovu ama fatigue Monday jioni, then Tuesday it was the last training. Today leo tumecheza. Me at least there is no bad way. I know the second game we shall be when their bodies are okay. Because remember, ukikuwa na fatigue lazima unakuwa unfit. So lakini unaona dakika za mwisho tulikuwa kwa low block. Afadhali let us wacha tuweke bus to protect goal yetu, and alhamdulillah tumepata ushindi. Lakini game itafuata itakuwa Jumamosi. I think we shall play our game. Because the intensity was a bit down because we were a bit tired.
Swali jingine? Naam. Okay.
Licha ya kwamba mwalimu umeshinda mchezo wa leo kwa changamoto zote hizo ambazo pia umezungumzia kuanzia safari yenu mara kwanza kufika hapa, umeshinda, lakini ni kitu gani ambacho labda utakifanya kuhakikisha kwamba mna maintain hii performance yenu?
Asante sana. I think tutakuwa tunatumia chances zetu kwa sababu tumepata chance nyingi first half but tulikosa kuzitumia. So game ya pili kama tunacheza Azam tuta try to see we utilize our chances.
Because when you look at the pedigree of Azam and Mlandege is a bit what? Is a bit higher. So we must be very careful. We will not find the same opponents like a Mlandege team. So we need to be we must be very alert. We should not try to make any loophole. We should not make any mistake so that we cannot, we avoid to lose. But our main purpose here, muhimu yetu come here, is to win, inshallah.
Sawa, nakushukuru.
First of all, I'm very happy for the award of man of the match.
Voice up.
I'm very happy for the man of the match, the man of the match.
Yeah, voice up, voice up.
My name is Masembe George, player URA, and I'm very happy for the organizers of this tournament for giving us this opportunity to play football, and I thank God for giving us the talent. Yeah.
Kikubwa tu amefurahi kwanza kwa kupata hiyo zawadi ya kuwa mchezaji bora ambayo imeandaliwa na waandaji wa mashindano haya, na kwa kipaji na uwezo aliokuwa nao, bila shaka nashukuru kwa hilo. Tutakaribisha maswali machache pia kwa mchezaji ambaye ameibuka kuwa mchezaji bora wa mechi. Kama kuna swali, karibu sana.
Hi, George. My name is Jenny from Kishaitv. I want to know, how was your motivation coming into this game?
I'm not going to say much, but my motivation was playing, coming this side. There is a good market for the players. There are very good teams this side. And first of all, I had to show what I have. Never know, I can get a chance to get a team this side, which is very good for me.
Haya ndio maneno yake kwamba anatamani, unajua akionyesha kipaji inawezekana akapata timu pia. Tanzania ni nzuri sana,